E bana, nice to meet you. By the name mimi naitwa Jimmy Godfrey. Shukrani sana kuendelea kuungana nasi moja kwa moja kwa kufuatilia YouTube channel yetu inayoitwa Zaleo TV kuendelea kupata fakti na habari mbalimbali. Moja kati ya stori kubwa ya kiburudani ambayo imeweza kushika anga na kuweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ni baada ya mziki wa Singeli kuweza kukua kwa kiasi kikubwa sana, na hatimaye wasanii wakubwa wengi na kuja kuona wanakuja na staili fulani za kuimba Singeli. Professor J alishawahi kuimba Singeli, Diamond alishawahi kuimba mziki fulani wenye mandhari ya Singeli, na sasa hivi ni muda wa Konde Boy ama Jeshi ambaye leo hii ameweza kuachia audio ya Hujanikomoa. Mziki wa Singeli unazidi kufika mbali sana, mashabiki wengi sana wa Harmonize. Ukiangalia katika peji ya Instagram ya Harmonize utakuja kugundua kwamba mashabiki wengi wa Harmonize wameweza kupanic na kuona kwamba brother kitu anachokifanya inaonekana kama kapanic, ndio maana anatoa ngoma nyingi mfululizo. Lakini wewe kama ni mshabiki wa Harmonize na kama ushawahi kufuatilia kwa kiasi kikubwa sana, baada ya Harmonize kuweza kuondoka WCB ama Wasafi, kuna ngoma nyingi ambazo hazitumii katika show ama hazitumii akiwa ana perform katika stage. Kuna ngoma kama ya Kwangwaru, kuna ngoma kama ya Aiola na ngoma zingine nyingi ambazo amezitoa chini ya lebo ya WCB Wasafi. Ndio maana unaweza kukuta kwa sasa hivi Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anakuja na nyimbo nyingi mfululizo, hatimaye anatengeneza package ama playlist ambayo yeye akiweza kusimama jukwaani ataweza kuiperform. Achana na ile ya kuweza kushirikisha wasanii mbalimbali. Kwa hiyo unaweza tukaassume kwamba ni moja kati ya kitu ambacho anaweza kukifanya ili mradi aweze kutengeneza playlist, kwa sababu baada ya kuondoka WCB Wasafi tunaweza kutambua kwamba kuna baadhi ya ngoma zake nyingi ambazo kaziimba chini ya lebo ya WCB Wasafi. Inawezekana hajamalizana nao ama inawezekana mkataba yao haimruhusu kufanya hivyo. Ndio maana ameweza kuja na staili yake ya tofauti katika upande wa ubunifu ama katika upande wa mziki wake, ameamua kubadilika na kuja na mziki wa aina yake. Ukiangalia kama remix ya Magufuli ni mziki wa aina yake, mziki mzuri, lakini leo hii amekuja na staili ya Singeli. Watu wengi sana wamejaribu kuhoji na kusema kwamba brother anapotea, brother anachoka. Ukiangazia katika show nyingi za watu wa Singeli, ni moja kati ya show ama ni moja kati ya mziki ambao unapendwa sana. Kwa hiyo show zao zinakuwa ni show zenye kujaza, ndio maana hata EFM waliweza kuona kama platform ya Singeli ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kufaa katika jamii, wanaweza wakawaendeleza wa vijana, wanaweza wakaingiza pesa nyingi kupitia Singeli, kwa sababu Singeli ni mziki fulani ambao una mazingira ya pwani, una maudhui ya pwani. Watoto wengi wa pwani wanapenda mziki uliochangamka, mziki jamii ya Singeli. Kwa hiyo kwa upande wangu naona kama mtu mzima Konde Boy hajakosea, kaenda sambamba na soko la mziki linahitaji nini. Huku anaimba mziki fulani wa aina yake, anaimba uno, lakini leo hii anakuja kushifti, anaimba Singeli. Vipi kwa upande wako, unaonaje katika hilo? Lakini kiuhalisia ukienda katika game la mziki wa sasa hivi, hauhitaji mtu kuwa ni mtu mwenye kuimba mziki wa aina moja. Anaweza kaimba twist, anaweza kaimba mziki fulani wenye ladha za South Africa, mziki fulani wenye ladha za Kizimbabwe hivyo. Kwa lazima tu wasanii wanakuwa wanabadilika. Ndio maana nakuja kushuhudia kwamba Diamond mwenyewe anaimba nyimbo fulani ambazo zina mazingira tofauti tofauti. Ameimba Afro Congo, anatoka Congo, hatimaye anakuja naipiga ngoma nyingine ambayo ina mandhari ya South Africa hivyo. Kwa hiyo kuna muda mashabiki inabidi tukubaliane tu na uhalisia wa msanii, anahitaji kubadilika, akuletee ladha tofauti. Kiukweli ni nyimbo nzuri ambayo unaweza kuitizama moja kwa moja kupitia link ambayo nimeweza kuwekea hapa chini. Ni ngoma nzuri, of course kajitahidi katika ushindani wa kimuziki. Sio kila siku tunafahamu Konde Boy ambaye anaimba uno tu, kwa ameona ashifti afanye mziki wa Singeli. Hajahama Bongo Flava kwa miaka katika Singeli, lakini ni mtu ambaye amejaribu kuonesha talent yake kwamba also anaweza katika Singeli. Kwa upande mmoja ama upande mwingine, naweza kusema baada ya Harmonize kuweza kusign deal na Sayona, ni moja kati ya brand iliyoweza kumfanya Harmonize kuweza kupanuka kiuhalisia katika kutafsiri na kufikiri kiwanja mpana sana, baada ya kuona watu wa Singeli wanavyoingia jukwaani ama stejini wanavyokubalika na shangwe linakuwa shangwe la kutosha. Ni sawasawa unaenda katika mazingira labda ya Temeke huko, mazingira ya Budha, afu unataka waimbie mziki mgumu. Kwao ni watu ambao hawatakuelewa, ni watu fulani ambao wanapenda mziki wa Uswahili, ni watu fulani ambao wanapenda mziki wa Kiswahili. Na sasa hivi Singeli imekuwa ni mziki fulani ambao unasikilizwa sehemu zote. Ukienda Mbeya utasikilizwa, Arusha utasikilizwa, hivyo mitaa ya Morogoro ndo usiseme, Dar es Salaam ndo balaa tupu. Kwa hiyo unaweza kusema ni mtu kaweza kutarget katika biashara, ni katika kuwabadilishia radha wa mashabiki zake, ni kitu kizuri ameweza kukifanya. Shukrani sana, na hii inaitwa Zaleo TV. By the way, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Endelea kuungana nasi katika zile update na info mbalimbali ambazo kila siku tutakuwa wa kwanza kukujuza. Bonyeza linki ambayo nimeweza kukuwekea hapa chini kuweza kuitizama nyimbo ya Harmonize moja kwa moja ambayo ameimba Singeli na yenye muonekano wa kiutofauti sana. See you next time, tutakutana tena, na hii ni Zaleo TV.